Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Tuko mtaani na kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunauliza Tanzania wachukuaje vipi hili swala la rushwa, na tunaangalia rushwa ya juu inavyohusiana vipi na rushwa ya chini, rushwa kubwa na rushwa ndogo. Masai, mada pili.
Mada ya pili inasema kwamba je, pesa ni chanzo cha furaha kubwa maishani mwako? Mini basi toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Tanzania, nakushukuru. Unaweza kuuliza kwa nini nakushukuru na umenipa kitu gani mpaka nikushukuru? Nakushukuru kwa kitu kimoja, kwamba hiyo remote iliyokaa hapo mezani au mkononi kwako haujacheza nayo.
Ndio. Anabonyeza Star TV.
Umebaki kwenye hiyo hiyo channel ya Star TV ambayo ninaweza sasa hivi kukusalimia na kuongea na wewe. Daga Fijo kwa Kinyakyusa maana yake asante. Kwa Kimasai unasemaje asante?
Unasema ashena leng.
Ashe nale.
Ndio.
Kwa Kipare tunasema habashe.
Havache havono
Dada, wewe lugha gani? Unasemaje asante kwa Kisukuma? Wabeja.
mwaweja.
Ah, wabeja. Asante. Brother, wewe kabila gani?
Mnyakyusa.
Ah, nimeshaisema daga Fijo. Wewe Mnyakyusa. Dada hapo wewe kabila gani?
Mpare.
Mwathu, kwa hiyo karibuni sana Mtanzania, tunakushukuru sana kwamba hujacheza cheza na button kwenye remote vyako, ingalau viko vingi na una channel nyingi na umebaki nasi hapa Star TV. Kipindi ni MiniBuzz, kipindi ambacho kinalenga kuinua mtazamo wa Tanzania kwa kujadili masuala muhimu yanayohusu maisha yao, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo kama taifa. Kwa tunachofanya kila asubuhi tunasafiri na kupakiza Tanzania bure kabisa, lakini si bure kwa sababu wakiwa humu ndani wanatumia koromeo lao kwa kutoa hoja. Jina langu ni Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimefanya sheria na uandishi wa habari na ninalenga kuwatumikia nyinyi wa Tanzania. Kwa hiyo hilo jina mimi sina tatizo nalo. Wewe niite mtumishi, tumwa, haina tabu. Niko kwa ajili yako. Wewe unaitwa nani?
Nasema lakini wasicheke na wakati natambulisha.
Haya. Aha.
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia. Ama ile Masai ilibahatika kupata mke akazaa watoto 8 kusomesha, nikashindwa, wanne nifariki dunia, wanne naenda jela kifungo wa maisha. Niko mwenyewe sasa, ngaraidi gharama nakula 1000 kwa siku matumizi.
Kila siku nakuuliza Masa, hiyo 1000 kwa siku ni nini?
Vocha 300 ile ya kutupa, 700 nanunua naye mchele.
Uko kwa mchele tu?
Ndio.
Ah, okay. Kipindi ni basi mapumziko mafupi, tukirudi mtasikia maoni ya Tanzania kwenye kipindi chao hapa Star TV. Tumerudi na kwa kweli leo ninafarijika muno kwa sababu ninaona kabisa basi limejaa Watanzania wenye nguvu, wazalendo ambao wako tayari kujadili mada ya kwanza.
Ndio. Kama kawaida leo tunazungumzia Kiingereza tu.
Tunaongelea nini leo? Kiingereza.
Ndio, tunasema kwa Kiingereza lakini
Maswala lakini tunadili ni rushwa au ni nini?
tunazungumzia rushwa leo, rushwa kubwa na ndogo.
Ah, kwa hiyo jinsi ya je, rushwa kubwa kubwa zinaathiri vipi rushwa ndogo ndogo, na je, rushwa imekuwa sehemu ya maisha kwa Tanzania? Brother, hebu tuanze kwanza tufahamu hili neno rushwa.
Ya, kwa jinsi ambavyo nafahamu, rushwa ni matumizi ya ofisi.
Matumizi ya ofisi,
Unaitumia ofisi kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe, sio kwa ajili ya manufaa ya umma, kwa ajili ya kitu ambacho kilikusudiwa pale.
kutumia ofisi
Sasa unaitumia ile ofisi kwa ajili ya manufaa yako binafsi.
kwa kama
Rushwa ni kutoa fedha ili kupata kitu ambacho labda kwa namna nyingine isingestahili upate. Ni kufanya tu ujanja ujanja ili uweze kufanya upate kitu chako, huduma au kitu chochote kingine, lakini kwa kutoa hela.
safi. Brother, rushwa inahusisha hela tu?
Hapana, kuna rushwa za aina nyingi nyingi. Kuna rushwa za ngono na kuna rushwa za aina mbalimbali. Kwa rushwa si pesa tu.
Dada, wewe unasemaje kuhusu hili swala?
Kwa mimi ninavyoona, hata kama ikikemea haitaweza kuisha, kwa sababu kila kitu na kinachofanyika kwa hapa Tanzania lazima utoe rushwa.
Kuna siku imewahi kukukuta labda uko sehemu na wewe kidogo ukatoa,
Tuwe wa kweli sasa.
Kwa mimi sijawahi.
Toka uzaliwe.
Hata kwanza kutoa rushwa.
hata shuleni hujatoa hata muhindi au ubuyu.
Yaani kuna mazingira fulani ambao unaweza kuwepo unaweza kutoa rushwa. Lakini hayo mazingira mimi hayajawahi kunikuta bado.
Mazingira gani hayo ya rushwa? Hebu tuambie.
Okay, kwa mfano ukichukulia kwa mfano kama wanafunzi wa vyuo sasa kwenye mitihani kule, na kule sana sana rushwa nyingi inayotembea ni ya ngono. Umeona? Ukuta mwanafunzi kafeli, sasa anaenda kwa lecture, kama unajua ma lecture yetu wa saizi hawa.
Wakati kuzama ndani umefika, hebu tukutane na mwanaharakati na huyu ni elimishaji rika huyu.
Nafungua ile maneno kabisa.
Tumsikilize huyu kaka afu tunakuongea na Watanzania.
Rushwa ni kitendo chochote cha mtu aliyekabidhiwa ofisi ama mamlaka akatumia vibaya mamlaka ile kwa maslahi yake binafsi ama maslahi ya familia yake ama maslahi ya watu ambao wanahusiana nao, na akasahau maslahi ya wengi ambao ndio ilikuwa dhumuni la ofisi aliyopewa. Kwa hivyo rushwa mara nyingine inaonekana kwenye vitendo vya hongo, kupokea vitu vidogo vidogo ili umfanyie kitu, umpendelee mtu ama mtu fulani asamehewe kitu fulani. Rushwa kubwa zinaonekana kwenye mikataba na makubaliano makubwa ya tenda za kitaifa kwenye maofisi makubwa ya wizara na halmashauri. Rushwa ndogo ndogo ni kuhusiana na huduma. Mtu anaenda hospitali anahonga ili atibiwe, mtu anaenda mahakamani awaishiwe kesi yake, mtu anakwenda polisi amekamatwa na traffic, inabidi atoe fedha kidogo kwa ajili aweze kuhudumiwa haraka. Kwa hivyo hii ndiyo tabia inayojionyesha ya rushwa. Kwa hivyo uhusiano wa rushwa kubwa na rushwa ndogo ni kwamba wahusika wakubwa juu wanawafanya wale walioko kule chini watende kama wao wanavyotenda katika ngazi ya taifa. Mtu anayeweza kutoa rushwa ya 1000 ni kwa sababu uwezo wake ndio huo, na imekaa kibajeti zaidi kwamba mtu mwenye fedha nyingi anajihusisha na rushwa kubwa, na wale ambao wanahitaji huduma ndogo ndogo nao wanajihusisha na rushwa ndogo ndogo. Kwa hiyo hakuna rushwa ambayo inaweza ikasemeka kama hii ni afadhali ama hii ni mbaya zaidi. Rushwa ni rushwa. Yeyote anayepokea na yule anayetoa, wote mbele ya sheria wana makosa. Hivi sasa kimataifa tayari kuna mkataba na tamko la kimataifa ambalo linawalinda watoa taarifa wa vitendo vyovyote vya ukiukaji wa haki za binadamu ama vitendo vyovyote vya mambo ya nini yanayotokea yanayohusu mambo ya rushwa. Kwa sisi tunapigania Tanzania iweze pia kuifanya sheria hiyo ya kimataifa iweze kuanza kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale wanaoweza kutoa taarifa na kusema ukweli kuhusiana na rushwa zilivyofanyika wachache sana wanalindwa na sheria. Inabidi mambo yafanyike kisirisiri.
Tumesikia maoni yake, tumeona jinsi rushwa inavyosababisha rushwa kubwa na ndogo. Samada inaendelea.
Napotoka mimi yani ni uswahilini kwetu. Kule bwana kuna vibanda banda vya gongo hivi. Unaona? Vile vibanda vya gongo vile sisi tunakuwa tunashuhudia kabisa, ni kwa sababu tunakuwa tunapokuwa tumekaa tu maskani tunashuhudia kabisa. Polisi anaingia kwa muda wake maalum. Akishaingia kwa muda wake maalum anachukua posho ambayo muda wa mahesabu ambayo ile sio halali.
Muda wa mahesabu. Okay.
Tunasema posho haramu.
Safi.
Anachukua anaondoka, afu anawapanga kabisa wale wanauza gongo. Kuwa ya kwamba hapa baadaye watapita wenzangu na gari. Kwa hiyo kama vipi nyinyi kaficheni madumu afu fungeni biashara na wateja wenu watembee.
Kwa hiyo anaigonga TBS yeye mwenyewe afande.
Yeye mwenyewe.
UN wanasema wameigawa rushwa katika njia mbili na ndio mada yetu. Kuna grand and petty corruption na active na passive corruption. Grand corruption au rushwa kubwa ni ile ambayo inafanywa katika viwango vikubwa sana vya serikali, ndio yale maskendo umeyasikia, ni ndio grand au rushwa kubwa. Na kuna petty corruption ambayo ni ile rushwa ya kutoa vihela vidogo vidogo, naomba hapa, naomba pale, shilingi 5,000, 2,000 na nini. Na kuna passive na active corruption ambayo hii ni katika kuomba au kupeana rushwa katika sehemu ndogo ndogo hizo za ngono na vitu kama hivyo.
Ndio.
2014 Twaweza wana research yao ambayo inaitwa Sauti ya Wananchi, ambao wananchi waliulizwa kuhusu mitazamo yao kuhusu rushwa na kama wameizoea au hawajaizoea na katika idara gani kuna kiwango kubwa cha rushwa. Na inasemekana polisi ndio waliongoza kupata 94% ya walioulizwa maswali, sema kwa rushwa katika polisi.
Ya rushwa.
Hata brother na dada amesema pale kwamba iko juu. Katika siasa tunasema 91% walisema kwamba pia ipo. Katika afya 80% walisema pia ipo.
Katika kodi, kukwepa kodi pia watu wanakwepa. Katika ardhi, masuala ya ardhi watu wanatoa rushwa sana. Katika elimu pia kupasi nini pia iko rushwa. Katika serikali za mitaa na katika masuala ya maji rushwa. Lakini mada yetu tunaangalia, je, kuna tofauti kati ya rushwa kubwa na ndogo na mtazamo wa wananchi juu ya hilo swala. Kuna rushwa zingine ambazo tunaweza tukazikubali na zingine ambazo zinauzi wananchi.
Rushwa hizi kubwa na hizi ndogo ndogo, hizi kubwa ndo yani ndo kubwa, hizi ndogo ndogo ziko. Yani kwa sisi wa Tanzania hatuachi kutoa. Sababu tumezoea yani.
Tumezizoea.
Yani hiyo kama haitokuja kufutika.
Zote ni rushwa, lakini zina utofauti. Hizi rushwa ndogo kama zilivyoainishwa, hizo mara nyingi ni sababu ya njaa tu, sababu ya njaa tu,
Za? Kwa rushwa ndogo ndogo za kutuliza njaa haraka haraka.
njaa njaa tu katika level ya chini.
You know.
Lakini rushwa kubwa zina impact kubwa sana katika taifa letu, na mimi zinaniumiza sana.
Rushwa ni rushwa tu, of course. Kwa sababu tukisema rushwa ndogo kama hivi, yani mi inaoniuzi au yani inaonikera zaidi ni pale Muhimbili kwenye afya.
Kwenye afya.
Yeah. Yani tunachangia damu karibu kila mwezi, kunapita ile tuchangie damu, tuchangie damu.
Kivipi?
Lakini unafika pale na mgonjwa hana damu, unaenda kuomba damu, unaambiwa unakujaje mikono tupu. Lakini mimi nina damu yangu niliyotoa pale bure, au tulishatoa karibu 10 kwenye familia. Yaani ukienda mikono tupu hivi mgonjwa atakufa.
Kwa wewe unaona saa nyingine rushwa ndogo inaweza ikasababisha hata vifo.
Yaani yeah, kwa sababu huwezi ukafika eti kwamba eti huko mikono mitupu.
Interesting.
Kuna damu pale za Watanzania zaidi ya 10,000 walitoa tu kwa sababu ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine.
Wewe unaonaje sasa? Ni kwamba tujielewi?
Hata kama mtu akitoa pesa kubwa na hata kama akitoa pesa ndogo, ni mtu ametoa rushwa. Yeah. Hata kama mtu kasema eti kitu fulani inabidi unipe kiasi fulani au kitu hiki inabidi unipe kiasi kidogo hiki, ni mmoja wapo umetoa rushwa. Kwa hiyo rushwa ni yote, iwe kubwa ni ndogo, ni rushwa tu.
Ipi inakuumiza? Uwe mkweli.
Ni zote tu, hata kama ni ndogo, huwezi jua ni kipato changu.
Kwa hiyo hujawahi kutoa rushwa toka uzaliwe?
Ah, mimi sijawahi kutoa rushwa kwa mimi.
Suluhisho? Wewe unashauri?
Polisi kweli.
Suluhisho lipo, tunaweza kutumia njia mbalimbali za kuzuia rushwa. Kwa mfano, PCB ipo ifanye kazi yake kama inavyopaswa kufanya zote.
Kama rushwa kubwa au ndogo? Lakini mangapi tumesikia maskendo ya rushwa kubwa kado.
Alafu pili, ndio ingine elimu, education is power. Tunaweza kutumia elimu kufundisha kuanzia watoto wa nursery school madhara ya rushwa na ubaya wake, wakaweza kuziweka mioyoni mwao kuona kwamba rushwa ni mbaya, wakaacha kabisa na kushauri hata wazazi wasifanye hivyo.
Madhara ya rushwa. Tunaweza kuwa na jamii ambayo haina rushwa kubwa wala ndogo kabisa.
Inawezekana, kila kitu kinawezekana chini ya jua kama tutatumia njia sahihi.
Mimi nasema rushwa akifutwa, tuachiwe hata moja tu, tulinde linde isitoke yote
Mimi hapana, mimi napinga vita kwa 100%.
tena,
Na wanaonikamataga barabarani mnajua sitoagi rushwa kabisa. Nimewahi kukosa flight ya ndege.
kwa sababu kukataa
Nimewahi kukosa flight ya ndege, I mean. Tulipambana na nikaenda kwa kumshtaki yule. Nikakosa, nikakubali kulipa tiketi nyingine ile penalty kwa sababu ya kusimamia haki. Na Watanzania tukifanya hivi kuanzia rushwa kubwa na ndogo. Tena uzuri wa rushwa kubwa bwana, ukizichongea ni tamu. Zikilipuka ni kama mabomu. Tukichoma yakalipuka ndio utamu wake. Yaani tunakaa pembeni tunasema unaona hilo, hilo.
imelipuka.
Sasa kwa nini wote tusifanye hivyo?
Mimi tu ndo nasema kwamba tuachwe hata na moja tu, kwa sababu ukituachisha ghafla tutazimia. Tuweke polepole, tutakufa ukituachisha ghafla.
Wewe ubaki na rushwa kubwa au ndogo au ni kama teja unakuwa umezoea.
Wache polepole, 5,000 2, 6
Tulishapata addiction.
Sawa. Ingalau hii mada tunacheka na furahi, hii ni dhahiri tu jinsi ambavyo tumeizoea.
ndio
Inahuzunisha kwa sababu ni kitu ambacho kinasababisha vifo, kupotea, na wanasema rushwa ni adui ya haki. Na hayati samani, najua watu wanafanya sana hii na kumkumbuka na kumtumia maneno ya Mwalimu, lakini kwa kweli hayati alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapinga vita sana rushwa.
rushwa
Na laiti tungekuwa wanaume, wanawake, wa baba na wamama wa enzi ile.
tungekatisha mapema tu.
Kumbuka enzi zile za Tanzania ya wakati ule ilikuwa mpya, 61 bado inachemka na uzalendo, tukiwa safi, watumishi wa umma tuliosimama na kuitetea nchi yetu.
Fatauti na hii
Sasa tazama tulivyokuwa sasa hivi.
wanasema digita
Tumekuwa majangili tunaopenda rushwa tulioizoea na kuichekea. Tunaitoa bila wasiwasi na hata roho haiguswi.
Ayu.
fashion, wanasema inakuwa fashion.
Terrible. Terrible. Basi inabidi mada ishe, maana muda umekwenda. Ningeweza kuendelea mpaka baadaye, lakini labda machozi angetoka huko mbele. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada pili.
Vodacom inakuletea TV moja kwa moja kwenye simu yako. Simu TV, angalia soka live, furahia mziki na taarifa za habari.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli na uanze kufurahia huduma hii ya kipekee.
Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi baada ya ile mada ngumu sana ya kwanza iliyoniumiza moyo, lakini nimejipa moyo, nimerudi. Tunaendelea mada ya pili. Tunaongelea nini Masai?
Tunazungumzia kwamba je, ni kweli pesa ndio chanzo cha ndio kila kitu kwako wewe, kwa kupa burudani kwenye roho yako, sabuni ya roho kuliko kitu yoyote
Je, pesa wanasema wazungu, is money the source of all happiness? Je, pesa ndio chanzo cha furaha yote?
ya furaha,
Oh, yaani kwamba unavyozidi kuwa na pesa ndio furaha inazidi. Wale watu ambao kina Bill Gates.
ama roho inadunda nje ya shati
Exactly. Lakini tuanze kwanza kufahamu furaha ni nini? Happiness, yani ile furaha ni kitu gani? Unajuaje huyu mtu ana furaha?
Yaani furaha na
Furaha, ili neno kuwa na furaha au kuwa furaha ni nini? Ni
Furaha by definition, sidhani kama nitatoa definition nzuri, lakini furaha ni ile amani ya moyo.
amani ya moyo,
Ya amani ya moyo ndani, sio ya nje.
kwamba huna shida.
Yeah, of course hauna shida, hauna tatizo.
Kwa hiyo ukiwa na hela utakosaje furaha brother?
Ukiwa na pesa ni furaha pia. Kwa sababu gani? Kama huna hela tena unakuwa huna furaha pia.
Yes.
Kwa sababu kama yani ni pesa pia inachangia na yeye mwenyewe kuwa na furaha.
Asilimia ngapi inachangia pesa kuwa na furaha? Nyingi, kidogo,
Naona kama asilimia nyingi hiyo.
kama 90 hivi?
Yeah.
Mimi kwa mtazamo wangu naona furaha ni kuwa na, kama alivyosema kaka, na amani ya moyo na matatizo labda yawe sio mingi sana, machache, na una furaha.
Machache.
Hiyo ndio kuwa na furaha.
Kwa hiyo matatizo yanapunguzwa na hela.
Ni kweli yanapunguza na hela, lakini kuna matatizo mengine ambayo hayapunguzi na hela, yani.
au hela inapunguza matatizo.
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo wingi wa hela, wingi wa furaha, si ndio formula hiyo?
Hapana, si kwamba kuna mtu anaweza akawa na kiasi kidogo cha pesa, lakini akawa na amani ya moyo.
Natuongelea amani, msichanganye hayo maneno. Mimi nazungumzia furaha. Furaha ni nini kwako wewe? Ni hali gani unasema furaha?
Furaha ni hali ya moyo kuwa na amani, nafsi kuridhika na vitu kama hivyo.
Nafsi kuridhika.
Yeah.
Kweli kuna binadamu anayeridhika? Pesa ni kila kitu, sabuni ya roho. Wadada, mabinti wa siku hizi, mwanaume pesa, sijui suruali, sio suruali. Sijui kila mtu anaongea kwamba pesa ndio kila kitu, ukiwa na furaha. Ukiangalia ma Instagram manini, watu wenye hela wanaonekana na furaha, ngozi zao laini, wameshiba. Yaani mimi maana nini?
Wanamerenyeta, wanamerenyeta ngozi mere
Melemeta.
Dai bwana, dai hii kwangu mimi naomba nizungumzie, yani kama naweza nikasema kwanza ni shida.
Ni shida.
Ni shida sana.
Kwa nini?
Yaani ni shida kwa sababu naweza nikasema mimi naweza leo nimeamka vizuri na naenda kwenye safari zangu huku kwenye mishemishe zangu. Namshukuru Mungu kwanza nimeamka vizuri salama na nimefurahi kufika mpaka hapa na niko kwenye gari lenu. Lakini kuna wale wengine mpaka saizi yani wameamka, naweza nikasema hawana furaha, hawana amani, kwa sababu mimi naweza nikasema pesa sio ndo kwamba inaweza ikawa inatatua sana hili.
Tuwe wa kweli. Sasa hivi umeshinda, umepigiwa simu Vodacom kupitia sponsorship yake umeshinda bilioni 1.
Utakalisika ama utafurahi?
Hapo umesikia tu hiyo simu, roho yako utakuwaje?
Nitafurahi, nitafurahi, lakini ndio huleta furaha, lakini sometime nayo inaleta shida.
Sasa pesa huleta furaha. Sasa.
Ukapigiwa simu na mahela
Kwa sababu kwanza ujue uko na pesa sana, unakuwa huna amani sana. Umeona, unaweza ukawa una walinzi kutoka getini mpaka ndani kitandani.
ya mimi hapa naanza kucheka sijui hata nacheka nini, nikikumbuka ile kichekesho ya Mau, yaani mbavu ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inarudi kushoto. Jamani, leo tutacheka mpaka ona ile anaanza kucheka, inakumbuka. Kwa pamoja sasa tunaenda kutazama ile comedy ya Mau, kwa Kiingereza inaitwa kichekesho comedy, kichekesho ya Mau, tucheke pamoja.
Sasa mbona hivi tena jamani? Kila kitu unachokihitaji katika maisha yako unacho. Nini kinachokufanya uwe hivyo? Pesa unazo, nyumba nzuri unayo, mashamba unayo, unafanya kazi kampuni nzuri, gari zuri la kutembelea unalo. Kila kitu unachokihitaji katika maisha yako unacho. Nini kinachokufanya uwe hivyo?
Unajua mimi naingiaga supermarket kununua mavitu makubwa makubwa, mavyapati vyapati, kolonya, tambi laini laini, lakini hata siku moja Sijawahi mimi kununua Pampers.
Sasa hiyo Pampers wewe ununue ya nini kwanza wakati mtoto hatuna? Naongea na wewe hiyo
Hicho ndo kinachonyima raha.
Okay, kuna kitu mimi nafikiria. Twende tukapandikize. Hujanisikia? Twende tukapandikize.
Yaani katika vitu ambavyo sijawahi kuviwaza na siviwezi asilani abadani, hicho.
Sasa kumbe unafikiri tutafanyaje tofauti na hivyo?
Kuna kitu nimegundua. Unaweza ukawa na kila kitu kama ulivyovitaja vitu vyangu mimi. Unaweza ukawa na hela, ukawa na vitu vyote katika maisha yako, lakini ukashindwa kununua furaha.
Ila tu nikwambie ukweli, hapa mudi ya kutoka imeshaisha.
Pesa sasa sabuni ya roho. Pesa inaweza ikawa sponji tu, sabuni ni furaha.
Dadi, leo mpaka shuka inaelewana machozi. Kucheka ile kichekesho ya mau engaraitu mau inafunja mbavu jamani.
Sasa baada iendelee.
Mada yanaendelea kama kawaida.
Naam.
Mi nakataa kwamba pesa sio suluhisho la kila kitu. Unaweza ukawa na hela nyingi tu na hela haileti furaha au amani.
Furaha.
Hapana, nakataa kabisa. Unaweza ukawa na hela nyingi, kwa mfano sisi wakina mama, ukawa huna mtoto. Huwezi ukawa na furaha kwa sababu huna mtoto, lakini pesa unayo.
Lakini ukiwa na pesa unaweza kwenda South Africa au India ukafanya IVF, ukafanya artificial fertilization, vitro sijui nini.
Do everything. Yes, unaweza ukaboro womb, unaweza ukafanya kila kitu, lakini mtoto sio wa kwako, sio biological baby. Kwa hiyo mimi pesa nakataa kabisa kwamba sio.
Kwa nini sasa watu wengi mwisho wa mwezi
No, naomba niendelee.
Mimi inanipa matatizo.
Pamoja na hayo, nimezungumzia swala la kina mama kwamba unaweza ukawa na pesa nyingi lakini hauna mtoto. Pia unaweza ukawa na pesa nyingi, watoto wako wakawa wanavuta bangi, wakawa mateja, wakawa useless, ikakuondolea furaha.
ikakuondolea furaha?
Au unaweza ukawa na hela nyingi pia mwenyewe ukawa na matumizi mabaya, ukayatumia vibaya, mwisho wa siku ukaya end up na matatizo kama magonjwa ya zinaa na mambo mengine. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba pesa ni kila kitu.
Shushe watu kwanza, afu tuendelee kuangalia, je, kweli pesa ni sabuni ya roho? Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tujaribu kuangalia hii swala, je, furaha inabebwa au inahusiana sana na hela, na je, hela ni kila kitu? Wazungu wanasema is money the source of all happiness? Pesa ili tupe furaha, lakini situtawale tukaona ni kila kitu. Au unasema kwamba ndio tusake hela zaidi, kwa sababu tunavyozidi kuwa na hela ndio tutakuwa na furaha. Suluhisho yako.
Mimi naona suluhisho hasa kwa Watanzania wengi, hasa rika la vijana, labda ni ukosefu labda wa ajira, maisha magumu labda na vitu kama hivyo, ambavyo vinachangia kwamba mtu anakosa furaha, kulingana kwamba pesa inachangia kusolve baadhi ya matumizi, kwa sababu tunaridhika pale tunapokuwa na utoshelevu wa yale matumizi. Unapata sehemu ya kulala, unapata mavazi, chakula.
Kwa hiyo pesa inahusika kidogo na
Pesa inahusika kumpa mtu furaha, lakini pesa si kila kitu.
Nasi.
safi. Unatuacha na suluhisho gani? Unatuacha na nini?
Bwana, pesa ni sabuni ya roho, kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Nikki Mbishi.
Hebu tupe flow, tupe verse, tupe verse.
Umeona, kuna jamaa mmoja anaitwa Nikki Mbishi, yule jamaa kuna punch fulani pia, ile punch ile inaitwa pesa kwanza.
Au
Anakwambia
Punch yani ngumi au punchline?
panti
ngumu hiyo, yani ngumu ni yani punch ni ile flavor ambayo katupa yani katika kioo cha jamii, umeona?
Ah, unaposema ametoa punch. Ah, ni flavor. Alisemaje?
Yule jamaa anakwambiaje, karatasi ya thamani ni pesa, umeona? Viti ni uchafu, silali na keshi ya pesa kwanza. Yule jamaa kwanza naweza nikasema da, sijui nisemeje yani.
Nikimbishi mkali, mimi namkubali, mkali.
Yaani hatari yule jamaa, umeona?
Inatisha kama mvua ya miguu.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote, unajua pesa ndio kila kitu, ndio maana yule jamaa akasema pesa kwanza.
Pesa kwanza, furaha inafuata.
Umeona, yani fly fast yani. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anaimba muziki, sio kwamba anaimba muziki afanye nini. Anaimba muziki atafute pesa.
Kwa anasema pesa inaenda furaha ya haraka, furaha faster,
Fly haraka. Na ndio kila
Sasa
nimeipenda hiyo.
kitu kwake.
Tushushe watu afu endelee. Tumerudi, tumemshusha mtu lakini bado tunasaka furaha kuu. Dada, suluhisho, unapokuwa una pesa inakupa kiwango gani cha furaha? Kina uhusiano na wingi wa furaha yako. Unapozidi kuwa na pesa nyingi na furaha inaongezeka.
Sina raha sana kama nikiwa na hela. Yaani nakuwa na raha sana nikiwa na amani ya moyo wangu.
Sasa pesa huleta amani.
Ah, no, yaani ninaweza nikawa na milioni 10, sina raha, labda nina mgonjwa, labda yaani
sasa
Sasa mgonjwa anahitaji hela.
hata nikiwa na hela nyingi, yaani nikiwa na hela zile zilizozidi kiwango cha, kwa mfano kila siku ninaweza nikawa natumia shilingi 10,000 na ninayo, najua naipata. Nikipata laki, hata kula ile inakuwa ni kidogo.
Yani sina amani. Lakini nikiwa nimezoea zile zile, kutafuta hela kwa Mtanzania kupo, lakini it depend kwamba ana nyingi au zile chache zinampa raha.
Lakini
Mimi hela chache zinanipa furaha.
Safi. Tumefika mwisho wa mada ya pili. Masai bwana wewe. Imefurahisha kuwa na Masai kwenye basi. Nadhani ni kuwe na balance, kuwe na utumie pesa kusogeza maisha na inaweza kusababisha kupata pesa na kusoma matatizo, lakini pia ni hali ya kutuliza na kuridhika.
Ndio basi.
Mimi kuna wakati zamani nilipokuwa kijana bado nakuwa naanza kazi, ilikuwa kwa kweli nahusiana sana na pesa. Furaha yangu tarehe 10 mpaka tarehe 1 mpaka 15, nilikuwa na furaha sana. Sasa mwezi uliokuwa tarehe 15 mpaka 20, hapo kidogo grafu inashuka.
Sawa.
Lakini nilivyozidi kukua nikaona kwamba nikajifunza kujitune na kutafuta furaha katika vitu ambavyo hata wakati mwingine sina pesa. Wewe unajua napenda michezo, boxing na kwa hiyo nikiwa saa nyingine sina furaha, hata kama sina pesa, nikienda gym, nikapiga body bike, nikapiga pad, nikakimbia, inanifurahisha.
Ndio mazoezi
Lakini kabla kuondoka, tukutane na Shabani Mpanda Kilima atakusia mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, je, hivi ni kweli Watanzania tunafuatilia pesa zinazotolewa kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Na labda wakubwa ambao wako huko, lakini sisi kwenye hali ya chini kufuatilia inakuwa ni ngumu.
Tunakuwa tunashindwa kutokana na hilo swala la kutoitisha vikao kwa wakati.
Pesa mara nyingi sana nakuwa busy na mambo yangu, ila baadhi ya miradi huwaga wakishapanga bajeti zao, muda mwingine huwa nafuatilia.
Kusema za kweli mimi hata huo muda sina.
Bora ukafuatilia tu mambo yako ya msingi mwenyewe, unajua unakulaje, unaishije na familia yako.
Buzz Pop tumeiona, usikose kuona urefu wa kipindi hicho kijacho kwenye kipindi chako cha MiniBuzz. Watanzania wenzako wamegusia tu, lakini urefu wake utapata awamu ijayo. Pia tuko kwenye social media ambapo tunawapa furaha watu wengi kule.
Facebook, Twitter na YouTube kwenye mtandio, yani mtandao. Ukiingia kwenye Facebook unabonyeza pale nani fan page ya MiniBuzz Tanzania. Unatoa maoni yako pale, unatoa kero pale, unachangia mada pale, sisi anakujibu pale, ngaraibu, kila kitu pale anafanyika pale. Basi.
Na Masai sio vichekesho tu, kwa kuingia pale unaweza kupata video zingine behind the scenes, comedians wetu wengi utawaona, utajua na familia wengine wa MiniBuzz, harakati, vitu ambavyo wakati mwingine havipandi hewani, ofisini unavyokuwa mikoani, the best of MiniBuzz ambazo zitakuwa ziko mle ndani kwa simu yako.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuangalia videos kama television vile.
Unatazama pale mpaka unafurahi kama ile ambayo tunakutana nao hapa live bila kingamuzi.
Kabisa kabisa. Kipindi kimeisha kwa leo, lakini kwa kweli tunafarijika sana na kila siku nasema kipindi cha MiniBuzz kina faida kubwa sana kwa wanaopanda, na mimi nimefurahia, nimeshiriki katika kujenga taifa letu, lakini pia nyie mliokuwa nasi katika kuangalia na kuto kugusa hizo button nyingi ambazo remote yako inayo na kubaki hapa Star TV. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.
Furahia dakika kibao za kupiga simu ukiwa na mtandao bora wa Vodacom. Wapigie ndugu jamaa na marafiki kwa bei check kabisa. Ukiwa na dakika 30 za kupiga simu Vodacom kwenda Vodacom kwa saa 24 kila siku, siku 7 za wiki. Ni kwa shilingi 495 tu ukijiunga na Cheka Zogo. Cheka Zogo, wapigie simu na wajali na kuwathamini kwa bei che. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kujiunga na Cheka Zogo. Vodacom, kazi ni kwako.